Mtazamaji wa Jay Media, kama ilivyo kawaida, tumekuwa tukifanya kazi ya kukuhamasisha juu ya zao hili adimu kabisa mkoani Njombe, wengine wanaita dhahabu ya kijani, kuhakikisha kwamba unawekeza kwa kiwango kikubwa. Hivi sasa mkoani Njombe zao hili limechukua nafasi kubwa kwa wakulima, lakini pia hata wananchi wa kawaida, baadhi ya watu wengine ambao ni wageni nao wamewekeza katika zao hili la parachichi. Wako baadhi ya wakulima ambao wamewekeza nguvu kubwa katika kuandaa miche ya zao lenyewe la parachichi. Hii leo Jay Media imefika hapa katika kijiji cha Matembwe. Lengo ni kukutana na baadhi ya wakulima wa zao la parachichi, hususan wale ambao wamejikita katika uatikaji wa miche hii ya zao la parachichi. Lengo kubwa la kufika hapa kwanza ni kukufahamisha wewe namna ambavyo jamii imekuwa na mwamko mkubwa katika kuwekeza kwenye zao hili la parachichi. Hapa leo tuko na kikundi ambacho kinajihusisha na uwekezaji wa zao la parachichi hususan katika uatikaji wa miche. Kikundi hiki kinaitwa Kifunga Group. Wao wameweza kujiunga katika kikundi kimoja na kuhakikisha kwamba wanaanza kutia nguvu ama kuwekeza katika zao hili la parachichi. Si ndoto na si maajabu pengine baadaye ukaja kuona kikundi hiki kimepata mafanikio makubwa kulingana na namna ambavyo wao wameamua kujiorganize kwa pamoja na kuzalisha parachichi kwa pamoja, hususan katika miche na kuwauzia baadhi ya wawekezaji ambao wanafika hapa kwa ajili ya kununua miche na kuipeleka mashambani. Tumefanya hivi maeneo mengi, lakini pia tumewatembelea baadhi ya wakulima ambao tayari wameshaanza kunufaika na zao hili, kwa maana ya wale ambao wanafanya uvunaji wa zao lenyewe la parachichi. Leo tuko na wakulima ambao wanawekeza katika miche. Tutakufahamisha mengi kuhusiana na zao hili la parachichi, na ukitaka kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi pindi zinapotokea mkoani Njombe, hasa eneo hili ambalo linazalisha parachichi kwa wingi, usisahau kusubscribe channel yetu ya Jay Media na kugonga kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi tunapokuwekea katika mtandao wetu huu. Jina langu ni Ibrahim Godfrey Mlele. Mtazamaji wa Jay Media, tuko hapa leo katika kijiji cha Matembwe tukizungumza na baadhi ya wakulima wa zao hili la parachichi. Kwanza tufahamu majina yako, wewe unaitwa nani?
Naitwa Lilian Mgaya, najishughulisha na kilimo hichi cha miche ya parachichi, ni mzalishaji.
Lini umeanza kujishughulisha na kilimo hiki na umefanikiwa kuwa na miche mingapi na umeiuza mingapi na umepata faida kiasi gani?
Nimeanza kuuza mwaka jana, nimeanza kuandaa hii miche mwaka jana. Nimewatika miche 3500, nimeuza miche kama 2500. Changamoto nyingi, mingine imekufa, kwa hiyo hapa nimebaki kama na miche 500.
Nini hasa kilikuvutia wewe kuanza kujihusisha na zao hili la parachichi?
Kilichonivutia kwanza, mimi ni mjasiriamali. Napenda kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kilimo na nyinginezo. Kwa hiyo kilichonihamasisha kufanya hii kazi baada ya kuona kuna watu wanafanya na wanafanikiwa. Kwa hiyo nikaamua kuanza kufanya hii shughuli pia.
Zao hili la parachichi si geni kwa mkoa wa Njombe, hasa ukanda wenu huu wa Lupembe. Kwa miaka mingi mmekuwa mkilima bila kuwa na tija katika soko. Sasa hivi zao hili lina soko. Nyinyi soko mnalitazamaje, lakini pia uwekezaji mnaufanya kwa kiwango gani?
Zao hili ndio watu huku wamechelewa sana kulipokea huku upande wa kwetu sisi huku Lupembe. Ila wenzetu wengine walishawahi na tumejifunza kupitia wao baada ya kuona wenzetu huko tunasikia wanafanya hivyo wanafanikiwa, kwa hiyo na sisi ndio tumeanza. Kiukweli huku ndo tunaanza. Bado tunategemea kulichangamkia zaidi na kutafuta masoko sana.
Kuna faida umeipata wewe kujihusisha na zao hili la parachichi, na kama zipo ni zipi na limekusaidiaje?
Nimepata faida kwa mwaka mmoja ambao nimeandaa. Nimepata faida, nimeweza kulipa ada za mwanangu. Mtoto wangu anasoma yuko form 3. Kwa hiyo nimeweza kufanya na mambo yangu mengine madogo madogo na nafikiri mwakani nitafanya zaidi kwa sababu nimeona faida yake.
Changamoto zipi za kitaalamu mnakutana nazo katika uandaaji wa miche, lakini pia kwa uzalishaji kwa ujumla, ni changamoto zipi mnakutana nazo kama wazalishaji?
Changamoto kubwa sana hapa ni maji na upatikanaji wa vikonyo kipindi cha kubadi. Changamoto nyingine ni za kawaida tunapambana nazo, kwa mfano madawa, kutibu udongo, kutibu mbegu, lakini tunazidi kuboreka na tutafanya vizuri zaidi.
Wewe ukiwa kama mzalishaji wa zao hili la parachichi, unadhani kuna ulazima wa kutibu udongo?
Udongo lazima utibiwe kwa sababu udongo usipotibiwa mche hauwezi kukua vizuri, udongo unakuwa na fungus. Kwa hiyo fungus usipoitibu mche unakauka, huwezi kutimiza lengo, miche mingi inakufa, haiwezi kupona yote. Kwa hiyo ukitibu udongo basi mche unakuwa bora na miche mingi unaiokoa.
Serikali ya mkoa wa Njombe imesema kwamba zao hili linaenda kuwa zao mkakati. Licha ya kuzalisha miche, yako mashamba ambayo wewe binafsi umepanda kwa ajili ya kutaraji mavuno labda miaka 5 baadaye.
Ndio, nimepanda eka moja. Na nategemea Kama fursa zipo, tutaendelea kupanda zaidi na watusaidie kutuwezesha. Kwa mfano, serikali tusaidie kutuletea vitu vya kutibu udongo na nini, tuendelee kuzalisha kwa wingi. Yaani mahitaji ambayo yanatakiwa kwa mtu anayezalisha mche, basi tusaidie kupata ili tuatike zaidi bila shida. Kwa sababu hili swala la miche kukauka kufanyaje linaweza kumvunja moyo mwatikaji au mkulima, kwa sababu huwezi kufanya kitu ambacho kinaleta shida. Ila kama tunahakikishiwa tunaletewa hivyo vitu kwa ajili ya kuandaa mradi, basi nafikiri tunafanya zaidi.
Kwa nini nadhani watu wengi hawajaamka katika kwenye zao hili la parachichi ilhali soko liko wazi na tunaona tunashuhudia watu wananunua parachichi kwa wingi, na mpaka sasa hivi kwa mkoa wa Njombe tayari uhaba wa parachichi umeanza kupatikana? Kwa nini watu hawaendi kuwekeza kwa wingi katika eneo hilo?
Labda mimi nafikiri watu hawawekezi kwa wingi, mwamko labda sisi tunafikiri tutawahamasisha watu kufanya zaidi, kwa sababu kuna mtu anapenda kufanya kitu akiona mtu kafanya. Kwa hiyo naamini watu kupitia sisi watajifunza na watawatika zaidi na wataandaa zaidi, wa kupanda mashambani watapanda zaidi. Mwamko tutauanzisha sisi na tutahamasisha watu kufanya hivyo kwa asilimia kubwa.
Vipi kuhusu changamoto ya magonjwa kwenye uzalishaji wa miche, mnakabiliana nayo vipi?
Changamoto ya magonjwa tunapambana nayo kwa vile ambavyo unaweza kuelekezwa, lakini tunapenda sana tupate vifaa ambavyo siku tutakuja kuviorodhesha, tutakupa mwandishi wa habari, tutajua tunafanyaje.
Na mnatamani serikali ifanye nini kwenu nyinyi wazalishaji wa miche, iwasaidie nini, au wazalishaji wa parachichi kwa ujumla mkoa wa Njombe, serikali ifanye nini?
Serikali ya wajasiriamali wadogo wadogo kama sisi wenye kikundi chetu watusaidie kutuwezesha, kwa sababu mradi huu unataka hela nyingi. Kutibu udongo hela, kununua mbegu hela, kuwalipa watoto wa kujaza, kwa sababu huwezi kufanya kazi peke yako, lazima uwe na watu wa kusaidia, wanataka hela. Alafu na changamoto nyingine kubwa ya maji, umwagiliaji, tupate labda pampu, sim tank kwa ajili ya kuweka kwenye kisima ili umwagilie vizuri. Na shida ipo kwenye umwagiliaji zaidi, kwa sababu saizi mvua zinaelekea kuisha, hii miche inabidi ihudumiwe mpaka mwakani tena kumwagilia sana. Kwa hiyo inabidi tupate pampu na sim tank na hiyo madawa kwa ajili ya kutibu, nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
Serikali inatenga mikopo ya kina mama na vijana hususan hata katika vikundi. Mmeshawahi kufika halmashauri kuweza kuona namna gani mtapata mikopo ili iweze kuwasaidia kuinua kikundi chenu?
Kwa sababu ndo tunaanza, tumeanza mwaka jana, tunajipanga juu ya hilo. Kwa hiyo tunaomba tu tunapofika tukiwa tuna jambo hilo pale nani halmashauri, wasitucheleweshe watu waishe, kwa sababu tuna nia ya kufanya makubwa zaidi kwenye kikundi chetu.
Ukiwa kama mwenyekiti wa kikundi cha Kifunga Group tawi la Lupembe, unadhani kuna umuhimu wa wakulima wa parachichi mkoa wa Njombe kujiunga katika vikundi?
Kuna umuhimu mkubwa sana, kwa sababu mtu akishakuwa kwenye kikundi huwezi kufanya kitu peke yako. Ukishakuwa kwenye kikundi kuna vitu mtashauriana, mtabadilishana mawazo, mtasaidiana kutafuta masoko, mnagawa. Kama mfano si kwenye kikundi chetu tumeshaandaa miche yetu, imefika muda wa kuuzwa. Tunachokifanya tunagawana. Wewe nenda sehemu fulani katafute soko, wewe nenda sehemu fulani katafute soko. Tunagawana hivyo. Baada ya hapo mimi nimeishiwa, nampeleka kwa mwanakikundi mwenzangu, anaenda ananunua, tunapata riziki, maisha tunaendeleza hivyo. Ushauri kwa watu wa mkoa wa Njombe, kwanza tujiunge kwenye vikundi ili vikundi vitusaidie kwanza kutafuta masoko, kuuza bidhaa kwa wakati. Lakini ukiwa peke yako huwezi kutafuta wateja wa kununua miche 5,000 peke yako huwezi, ila ukiwa kwenye kikundi unaweza. Kwa hiyo wito wangu watu waunge vikundi ili zao saizi ndio liko on fire, watu wawatike miche kwa wingi, tupande sisi na tuuze miche, lakini sio tuuze tu miche, inabidi tupande sisi wenyewe na tuuze miche pia. Kwanza naomba niwakaribishe wale ambao hawawezi kuandaa miche waje tuungishe miche. Sisi tuna miche mingi sana na mwakani tutakuwa tuna miche mingi sana. Watu msiuze ardhi, mje mtuungishe miche, mpande kwenye ardhi zenu, mnufaike na ardhi zenu wenyewe. Kuuza ardhi tutakuja kujutia baadaye. Hii miche tunakayopanda shambani kuja kuzaa parachichi itakuja kusaidia vizazi na vizazi. Kwa hiyo naomba watu tusiuze ardhi. Chonde tusiuze ardhi. Ardhi tuwekeze wenyewe kwa ajili ya manufaa yetu sisi na vizazi vijavyo.
Kuna madhara ya kuuza ardhi yote unadhani yanaweza kujitokeza kwa familia mbalimbali zikauza ardhi yote wakabaki hawana ardhi na wakasahau kubakiza hata wao kwa ajili ya kuwekeza?
Madhara yapo makubwa sana. Kuna watu tunaona wameuza ardhi wanaishia kuteseka wao na watoto wao, zile ardhi wananufaika wale walionunua. Na mtu akinunua ardhi anamilikisha familia zake. Wewe ulishachukua hela hata ufahamiki tena na uthaminiki. Mwisho wa siku utaishia kuona mtu anavyonufaika na ardhi ambayo ilikuwa kwako mwenyewe na kubaki unajutia. Watu wasiuze ardhi. Ardhi kama unakuwa yani kuna uhitaji, mtu anaweza kaa anauza ardhi anataka apeleke mtoto shule. Na shauri hivi, Uza ardhi kama una eka 10, uza hata eka 3, 7 acha. Hizo 7 wekeza mwenyewe kwa ajili ya kuja kuendelea nayo kunufaika nayo. Lakini sio una eka 10 unauza zote, unabaki huna hata ardhi. Wapo watu wanauza mpaka viwanja, wanauza hadi nyumba, lakini hiyo haipendezi. Uza kidogo kwa ajili ya kuendeleza sehemu ambayo imebaki. Uza ardhi, nunua miche, kapande kwenye eneo lako jingine. Utakuja kupata parachichi, utachuma, kwa hiyo kuendelea kuuzauza ardhi kutaisha. Naomba hilo. Ombi jingine kwa watu wa mkoa wa Njombe. Tunawaruhusu sana watu kutoka nchi za nje wanakuja huku wanawekeza mashamba, kwa mfano Madeke, wapi huko watu wanakuja wananunua mashamba wanawekeza, tuna tu magari yanapita hapo wanaenda kwenda kupanda. Wanawekeza sana wageni. Tujitahidi. Sio tunauza tu kwa ajili ya kuacha wageni, na sisi ndani ya mkoa tujitahidi kuwekeza kwa ajili ya kuendelea kuwauzia hao watu wa nje. Tupate sifa kusema mkoa wa Njombe ndio unaongoza wazao kutoa parachichi kupeleka nje ya nchi. Mimi najua tukipanda kwa wingi mkoa wetu kwanza tunautangaza jina hadi nje ya nchi. Hata saizi nasikia wanataka parachichi ya kutoka huku Njombe. Parachichi za sehemu nyingine hazina vigezo. Kwa hiyo tupande parachichi wazawa, tuwekeze zaidi kuliko wageni.
Mtazamaji, tunaye katibu wa kikundi hiki cha Kifunga Group, lakini kwanza tutaanza kufahamu yeye amefanya nini katika uwekezaji wa zao hili la parachichi hususan katika uzalishaji wa miche. Tuanze kufahamu majina yako, katibu unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Gazi Riziki Mpalala, ni mwatikaji wa miche ya parachichi. Hii miche ya parachichi nimeanza mwaka jana, lakini mwaka uliopita niandaa kidogo kwa kujaribu kwamba je, nitaweza? Lakini mwaka unaofuata nikaribu kuatika na nikauza na nikapata hela. Kwa mpaka mwaka huu naendelea tena kufanya nini? Kuatika.
Hebu tuambie umewatika miche mingapi tangu umeanza na mpaka sasa miche ambayo unayo kwenye kitalu ni kiasi gani?
Mpaka sasa hivi nimeatika miti 5,000. Na sasa hivi mpaka mingine nimeshauza. Kwa mpaka sasa ambayo nimebaki kwenye kitalu na miche 3,000.
Tuzungumzie uwekezaji huu, umekunufaisha? Unaiona faida katika zao la parachichi?
Nimeona faida kubwa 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 mno. Mpaka sasa hivi nilipo nimenunua kiwanja, nimenunua ekari 20 Songea. Kwa hiyo imenipa faida kubwa kubwa. Nimefanya kazi kwa muda mfupi, lakini hela niliyopata ni kubwa kubwa mno katika uuzaji wa miche. Sikutegemea kama ningeweza kupata hela yote hii. Fanya kazi kidogo napata hela nyingi. Kwa hiyo ni fursa ambayo niitumia kwa kamilifu kuhakikisha kwamba nanufaika na hiyo uwekezaji wa uandaji wa miche ya parachichi.
Parachichi sasa hivi linatajwa sana masikioni kwa wengi, hasa wakulima mkoa wa Njombe pamoja na baadhi ya wageni wanakuja kuwekeza katika eneo hili. Wewe parachichi unaweza kulizungumziaje kwa kipindi hiki?
Parachichi naweza kusema kwa sasa hivi ndio habari ya mjini. Hakuna kitu kingine ambacho kiko kwenye mitandao ya kijamii au kila sehemu ambayo vyombo vya habari nini wanazungumzia sana kuhusu parachichi. Parachichi naweza kusema kwa namna moja au nyingine kwamba ni zao ambalo linakuletea hela faster na hela ni nyingi kulinganisha na mazao mengine. Kwa hiyo sisi ambao tunajikita na parachichi au tunapanda parachichi, tunatika miche ya parachichi, tunapata hela kubwa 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 kuliko biashara yote kwa sasa hivi.
Tuzungumzie baadhi ya changamoto ambazo mnakutana nazo nyinyi kama wazalishaji wa miche, ni zipi hasa?
Changamoto sisi iliyo kubwa kwa upande wetu sisi hapa, changamoto ni maji. Kwamba hatuwezi kuatika kiasi kikubwa wakati hatuna maji. Tunatumia maji ya kisima. Sasa maji ya kisima hayana uhakika, kiangazi kuta maji yamepungua. Kwa hiyo kama tutakuwa na miche mingi alafu na kisima, uwezo kumwagilia ile miche ikikaa katika hali ambayo ni sawa. Kwa hiyo tunaandaa kidogo tu ili tuweze kumwagilia kutumia maji ya kisima ambayo ni kidogo, ni yako kidogo. Kwa hatuwezi kwa saizi kuzalisha miche mingi wakati tuna maji kidogo. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa kubwa. Lakini tulikuwa tuna maji ya kutosha, tungeweza kuzalisha miche mingi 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 mingi, kwa sababu kwenye soko lipo juu sana, watu wanahitaji miche sana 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 sana.
Nyinyi kama wazalishaji wa miche bila shaka mnasikia maneno ya baadhi ya wazawa hapa. Wengi wana hofu na soko la tunda lenyewe la parachichi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili?
Kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba bado wenyeji hawajajua soko liko wapi. Ndio changamoto iliyo kubwa. Laiti wangejua soko liko wapi, kwa sababu wengi wenyeji wanasema ni hapa pa Tanzania, lakini soko liko nje. Mbali na hiyo, hapa pa Bongo mwenyewe Tanzania penyewe miche hii parachichi bado ina soko. Ina soko kubwa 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 sana, kuna uhitaji mkubwa sana. Lakini bado watu hawaamini amini. Ni kawaida wa Tanzania kwamba mpaka mtu aone ndio afanye. Hivi vitakuwa ni nini? Ni ngumu kujikita katika kwenye hii kazi ya uatikaji wa parachichi au upandaji wa miche ya upandaji wa parachichi. Kwa hiyo mpaka waone kwanza ndio wafanye kazi. Unaona? Laiti walikuwa wanaamini hata bila kuona, tungekuwa na miche mingi hapa parachichi, tulikuwa na parachichi za kutosha na kila mtu angeishi maisha ambayo ni safi, kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana wa parachichi. Kwa sababu mpaka sasa hivi inasemekana kwamba kuna uhitaji wa tani 400 huko Ufaransa. Sasa tani 400 tulikuwa watu wa kuzalisha, tunaweza kuzalisha tukapata hela. Tani 400 hizo tutakazozipata hapa ni hela nyingi ambazo tukikaa nazo hapa mitaani tungeweza kufanya vitu ambavyo Ingeweza kusaidia katika maisha yetu. Lakini watu wanaona pande parachichi mbona baadaye tutakuwa watu wengi, soko litakuwa hamna. Ndio watu wanafikiria hivyo. Lakini laiti ungejua kwamba soko lipo la kueleweka, tungepanda parachichi nyingi za kutosha na watu wakaishi katika maisha ambayo ni bora. Mimi nasema hivi, parachichi hata kama utauza parachichi moja shilingi 50, una miche una ekari moja, bado unapiga hela. Bado unapiga hela, watu ndio hawaamini. Na mimi ninachoamini kwamba baadaye watakuja kuamini na kuhakikisha kwamba parachichi kumbe ni zao ambalo ni fursa ambayo inaweza kusaidia katika maisha.
Serikali imeliweka kama miongoni mwa mazao mkakati kama ambavyo yako mazao mengine kama chai, korosho na baadhi ya mazao. Nyinyi hatua hii ya serikali kulifanya zao la parachichi kuwa zao mkakati, nyinyi kama wakulima wa zao la parachichi mmeipokeaje?
Tumeipokea vizuri kwa sababu ndio tunatupa sisi tupate pesa, tuweze kuishi, tununue baadhi ya vitu, tujenge nyumba, tununue magari na vitu vingine ambavyo vinahitaji hela. Kwa hiyo kama tutalima parachichi, kile ambacho unataka kukinunua unaweza kukinunua, unaweza kuafford. Lakini mbali na hapo uweze kujenga nyumba nzuri kama unalima mahindi, unalima viazi. Kule kuna changamoto nyingi na kuna mahitaji makubwa sana. Lakini parachichi inahitaji mtaji mdogo au mahitaji madogo sana. Kwa hiyo parachichi inaweza kusaidia wewe uishi katika maisha ambayo ni safi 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 kabisa. Mimi ninachoamini kwamba kama una miche 10 ya parachichi na mtu ana ekari 10 za mahindi, mtu mwenye miche 10 ya parachichi anaweza kaenda mbali zaidi ya mtu ambaye amelima nini? Mahindi. Ni fursa ambayo ni nzuri.
Nini mtazamo wako juu ya zao hili la parachichi? Una mipango gani ya baadaye?
Mipango ya baadaye ni kwamba kwanza mimi nataka nilime, nije baadaye nipande ekari 20 na zaidi, nipande parachichi. Na pia mpango mwingine pia kuwaelimisha wenzangu, kuwafundisha wenzangu kwamba parachichi kwa sasa hivi ina soko kubwa, tupande. Pia mtazamo mwingine, naomba serikali sasa iendelee kutafutia masoko. Wanapozidi kutafutia masoko, na sisi tuendelee kufanya nini? Kupanda parachichi kwa wingi. Kwa sababu kama soko lipo, hata kama parachichi moja au mche mmoja ungeuza 10,000, kama soko lipo halina shida. Sisi tungeweza tukapanda parachichi za kutosha mpaka kukidhi hilo soko.
Wewe unaungana na wale ambao wanakata mti aina ya paina na kupanda parachichi?
Kwa haraka haraka ndio naweza kaungana nao kwa sababu nikipiga hesabu mche mmoja wa parachichi na mche mmoja wa paina au mche mmoja wa paina, nikiangalia mtu wa mche mmoja wa parachichi anapiga hela kubwa sana kuliko mtu alima paina. Hata mimi ningekuwa na miti ya paina ningeweza kuikata yote na kupanda parachichi, kwa sababu nikipiga hesabu huyu miaka 10, baada ya miaka 10 aliyepanda miti ya paina, baada ya miaka 10 anaweza kupata milioni 2, milioni 3. Lakini huyu wa parachichi baada ya miaka 10 hiyo ekari atakuwa yuko mbali sana, yuko mbali sana. Kama kikundi au kama katibu ni kwamba kikundi chetu kilianza mwaka jana na malengo yetu kwamba tuzalishe miche tu, tuuze miche na sisi pia tupande parachichi kwa wingi. Lengo lingine tuhamasishe wananchi wapande parachichi kwa wingi ili baadaye wananchi wapate pesa, kwa sababu inaweza kutokea labda mimi na tatizo nikienda kukopa mtu hela ilikuwa ni rahisi kunipa kwa sababu ana hela za kutosha. Lakini kama watu hawana hela tukienda kukopa itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tuhamasishe watu wapande parachichi wapate pesa. Hata unakuwa na matatizo nilikuwa naweza kwenda kumsaidia, nisaidie bana hata hela kidogo, nilikuwa rahisi kufanya nini? Kusaidia. Kwa kazi ya kwanza tutapanda sisi kwanza parachichi kwa wingi, Tunawatika miche tuwauzie wananchi, tutawapa elimu wananchi namna kupanda parachichi na faida za parachichi ili kila mtu aishi maisha ambayo ni mazuri kwa jinsi kutokana na kilimo cha parachichi kinavyotunufaisha.
Ungependa halmashauri iweze kufanya nini kwenu kama kikundi, na nyinyi mko tayari kwenda kupata mikopo ile ambayo imetengwa kwa mujibu wa sheria?
Tutafurahi sana na tungependa sana tupate hiyo mikopo ili tuweze kuzalisha miche kwa wingi tupate pesa, kwa sababu hiyo hela ni ya kwetu sisi. Lakini unapoenda kwenda kukopa kule kuna changamoto nyingi, mara hivi mara hivi mara hivi. Ninachokuwa naomba halmashauri itupe wepesi, kusiwe na masharti makubwa sana au vipengele vingi vya kuvipitia. Watupe hela kwa wakati, tufanye kazi kwa wakati. Wanapokuwa wanatuchengesha chengesha chengesha, tunasema bora haina haja ya kufuatilia mikopo. Unafuatilia mkopo wenyewe, utakuja kulipa urudishe ile hela, lakini bado unasumbuliwa sumbuliwa, haina haja. Bado tupambane sisi wenyewe tupate hela tuwaishi sisi wenyewe. Baada ya kusema tuanze kupata shida ya kutafuta bana hivi na hivi hivi na hivi, changamoto imekuwa ni nyingi sana, unapitia huku na huku na kusema kama anasumbua, mbona bora tufanye kwa kutumia nguvu zetu sisi wenyewe. Lakini wangeweka wepesi, tungeweza kukopa mkopo inaweza kutusaidia. Kwa sababu kama tutakopa mikopo, hata ushuru wenyewe watapata ushuru hapo. Hata inapotokea michango kwenye shule nini na nini, itakuwa ni rahisi kutoa kwa sababu unauza parachichi unapata hela. Hivi hata leo ukiwa na hela, mtu akwambia 30 mchango wa shule, 50,000 mchango wa shule, ni rahisi kutoa. Lakini sasa hivi hapa una hela, una kitu chochote, akwambia 500, unatoa 500, utakuwa mkali kwa kiongozi wako, kana kama vile anakuonea. Hata kama ni sheria tuchangie maendeleo kwa jiji sisi wenyewe. Kwa sababu huna hela tu mkali kwa shilingi 500. Lakini kama una hela, mwambie leta 20,000 hapo, haraka sana unatoa hela. Kwa watu tuwezeshe sisi vijana tupate Miti, tupande parachichi kwa wingi, kwa wananchi manake tupande parachichi kwa wingi ili tuuze. Hali inavyotokea kuna michango hapa na hapa, michango ya shule nini na nini, inakuwa rahisi kuchangia na kusomesha watoto wetu, ndugu zetu kama hivyo.
Kikundi chenu kina idadi ya watu wangapi na
Mpaka sasa hivi tuna idadi ya watu watano. Wanaume wawili, wanawake watatu.
mpaka sasa hivi kikundi chenu kimefanikiwa kufanyaje labda?
Kwa sasa hivi kwa kikundi chetu tuna shamba moja ambayo tumepanda kwa sasa hivi, ambayo tutegemea baada ya miaka 3 kuvuna. Lakini asilimia kubwa kila mtu amejikita kwenye mahitaji yake mwenyewe. Tunauza miche kila mtu ya kwa kwake. Kwa sababu tunavyoandaa miche kila mtu anaandaa ya kwake. Ila huwa tunashauriana, bwana, kikundi chetu tuhakikishe tuweke vikonyo ambavyo ni sahihi, vikonyo ambavyo ni safi. Hata parachichi inapokuwa inatoka itoke parachichi ambayo ni bora. Kama wewe tukiona unaweka vikonyo ambavyo ni ajabu ajabu, tutoke parachichi ambazo hazieleweki, sisi kwenye kundi chetu tunafanya nini? Tunakutoa. Kwa sasa kwenye kundi chetu tumejikita kwamba tuhakikishe unavyo badi parachichi, unavyofanya badi au grafting kwa Kiswahili sanifu, budding sio sahihi sana, namna nyingine, badi weka kikonyo ambacho ni kizuri. Usiweke kila kikonyo tu. Mwisho tunamuuzia mteja anasema kikundi fulani, miche yao ni ovyo kabisa. Ndio kitu cha mikakati ambayo tumeweka kwamba tuhakikishe miche unayoibadi weka kikonyo ambacho ni sahihi.
Nini wito wako kwa wakazi wa Matembwe kuhakikisha kwamba wanapanda parachichi?
Na washauri wapande parachichi. Parachichi na faida kubwa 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 sana. Wasiwe na tabia kusema ngoja afanye mtu mwingine kwanza, ngoja afanye mtu mwingine kwanza. Nachoamini kwamba fursa huwa haikai milele, ina muda wake. Kwa hata parachichi hapa sisi wa mwanzo tutapiga tutafanya maendeleo makubwa. Wewe unakuja kushituka baadaye utakuta fursa imeshaisha. Unaweza kusema parachichi ni hasara, ni hasara. Lakini sisi hatuache kusema ni hasara kama baadaye itakuwa ni fursa, soko limeshayumba, lakini tuko tushapiga hela tayari. Na mpaka sasa hivi wanaopiga hela ni wale walioanza mapema, waliopata sina mapema kabisa. Walitia mkazo, wanaopiga hela. Ila sisi tunaanza sasa hivi hapa na sisi ndio tunapata hela, lakini walioanza ndio wanapiga zaidi.
Mtazamaji wa Jay Media, tunaye mkulima mwingine hapa ambaye anajihusisha na zao la parachichi, lakini kwanza tutaanza kufahamu majina yake, anaitwa nani, lakini pia atuambie namna ambavyo amefanya uwekezaji katika zao hili la parachichi kwenye upande wa miche. Atatuambia mwaka jana alikuwa na miche kiasi gani na ameuza kiasi gani, lakini pia atatuambia hapa sasa hivi ana miche mingapi na nini ndoto zake za baadaye kuhusiana na kilimo hiki cha parachichi, hasa katika uwekezaji kwenye bustani za miche ya parachichi.
Kwa jina naitwa Matilda Stefano Mkwela. Najiwekeza kwenye mambo ya kuatika parachichi. Mwaka jana nilikuwa na miche 3,000, sasa hizi imebakia miche kama 500 naye ina oda.
Hebu tuambie kuhusiana na uwekezaji wako katika zao hili la parachichi, nini hasa kilikuvutia?
Nivutia mimi naona kama zao la parachichi liko vizuri kwa sababu tulipata elimu kwa watu ambao walikuwa wamewatika muda mrefu na wamepata hela, na mimi nikaingiza, nikajiwekeza na mimi kuanza kuatika parachichi. Nilipata manufaa, niliuza miche, nimesomesha mtoto wangu, nimenunua kiwanja, bali na miradi mingine nimefungua ya kulima, kulima maharage, kulima mahindi, kupanda miche mingine. Ndio kama hivi naendelea tena na hii biashara ya kuatika miche.
Kuna umuhimu wa wakulima wa parachichi hivi sasa kujiorganize kuwa katika kikundi kimoja ili waweze kufanya uwekezaji mzuri?
Wapo nao wanataka elimu, na maana sisi tunazidi kuwaelimisha jinsi ya kuatika. Wanaotaka kuatika miche na wanaotaka kupanda. Umeona, tunawaelimisha, tunaenda vijiji baada ya vijiji. Kama saizi imetoka Ikondo nikawapa elimu. Kuna miche mingine nilipeleka wilaya Ludewa kule, nao nimewapa elimu, nao hivyo wanahamasisha kupanda parachichi.
Kuna umuhimu wa wakulima wa parachichi kujiunga katika vikundi badala ya kulima mtu mmoja mmoja, kulingana na faida ambazo wewe umeziona ukiwa kwenye kikundi, unanufaikaje, mnasaidianaje hivyo, sawa? Haya, kuna umuhimu wote wa wakulima wa parachichi unadhani kujiunga katika vikundi mbalimbali vya zao la parachichi?
Ndio kuna muhimu wa kujiunga, jinsi nilivyopata mimi faida na wengine jinsi wanavyozidi kutuangalia sisi tunavyofanya, na wenyewe watajiunga baadaye.
Ukiwa kwenye kikundi, kwani kuna faida gani?
Kuna faida nyingi, kuna ushauri, unaweza kushaurika vitu vingi kupanda, mnashauriana vitu vingi sana. Unatafuta mteja, yani kama mfano kama tukiwa watu 10 tunatawanyika, mwingine anaenda Ikondo kwenye kata za Ikondo, wengine Ikuna humo wanaenda wanaelimisha. Basi watu wanachangamka, wanakuja kununua miche na wanapanda.
Unadhani mtu akiwa hayupo kwenye kikundi anaweza kupata changamoto gani?
Hawezi kupata elimu kama utokezee kwa wenzio, kwa sababu ukikaa nyumbani peke yako huwezi kupata akili sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiwa kwa watu wengi unapata elimu nyingi. Utaona mwenzio amefanya, basi na wewe utaenda kufanya.
Una mtazamo gani na mipango yako ni ipi kwa zao la parachichi hapo baadaye?
Mimi na mpango wangu nataka niendelee kupanda, naweza kupanda eka nyingi hasa hasa kwenye kijiji chetu kutokea, kwa sababu nako kule nimepeleka elimu na wanataka miche mingi mwakani. Kwa hiyo nimeshapewa oda za shule, oda za vikundi, nao kuwa na vikundi vyao wanataka miche. Kwa hiyo naendelea kuelimisha na mimi nataka hii faida mimi ninufaike, nipande tena miche mingi zaidi ya wao.
Mwaka huu una plani ya kuwa na miche mingapi?
Ya mwaka huu nataka niwatike miche kama 10,000. Nawatika miche 10,000 kwa sababu nina oda nyingi za watu wengi wanataka miche. Kwa hiyo na oda ya Ludewa ya shule nilikosoma, kwa sababu nilipeleka miche kumpa mwalimu mkuu apande, akahamasika akasema nataka miche 3,000. Kwa hiyo miche 3,000 nitawapa shule, miche 2,000 nitaipanda mwenyewe kama mimi mwenyewe.
Unazungumziaje swala la maafisa ugani kuhakikisha kwamba wanafika kwenye maeneo yenu kutoa elimu juu ya namna ya kuandaa miche, namna ya kupanda parachichi? Maafisa ugani ambao ni watumishi wa serikali, je, wanawafikia na kama hawafikii nini wito wenu?
Kweli kwa mwaka jana alifika kuna afisa wa kilimo mmoja alikuja kuangalia na akanielimisha jinsi ya kuatika vitalu. Hivi vitalu niliweka vikubwa sana na akanielimisha akasema niweke vitalu membamba halafu niweke miche kwa ufasaha. Akaja nani mzee nani
Sio lazima mtaje.
alikuja akanielimisha jinsi ya kuatika na elimu ya jinsi ya changamoto ya madawa, akatuelekea mjaribu kwanza kwenye upande wa majivu kwa sababu fungus inatusumbua sana.
Okay. Changamoto zipi mnazipata kwenye kilimo hiki cha parachichi hasa katika uotikaji wa miche yenyewe ya parachichi?
Changamoto ni maji kwa sababu maji tunatumia sana sana ya kisima, lakini tunashukuru Mungu na mradi wa maji unakuja. Kama utakuja kwa wakati tutanufaika zaidi, lakini kama utakuja kwa wakati utakuwa ni changamoto naye pia. Maji ndio changamoto kubwa sana, na ugonjwa huu, ugonjwa wa nani wa fungus, tungepatikana kama serikali inatusaidia kwenye upande wa dawa.
Nini wito wako kwa serikali kuhakikisha kwamba wanatoa mikopo kwa kina mama na vijana ama katika vikundi kuhakikisha kwamba wanawainua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Sisi tunashukuru kama serikali itatusapoti kwenye upande wa parachichi, sisi tutashukuru. Tutaomba msaada, ila watuweke kwenye riba kubwa, watuweke kwenye riba ndogo, kwa sababu hii ni zao inaenda kwa muda, kwa mwaka baada ya mwaka. Kwa hiyo kama atatupatia serikali nani mkopo, tutaomba tupunguzie riba. Tunaomba sana tupunguzie kwenye upande wa riba na marejesho kwa mwezi inakuwa au kwa mwaka au kwa mwezi, kwa sababu ni vitu vya awamu.
Umepanda kiasi gani wewe, ukiachilia mbali kuandaa miche katika vitalu, wewe umepanda kiasi gani?
Mimi kwa mwaka huu nimepanda kama robo tatu eka. Kwa mwaka huu nimepanda robo tatu eka, ina maana kwa mwakani ndo nitapanda zaidi ya hapo, kwa sababu inataka mbolea, uchimbe shimo uchimbe futi ngapi, mbolea uweke kiasi gani. Kwa hiyo nataka yani elimu iendelee zaidi na niwaelimishe wenzangu, kwa sababu hata mtu akitaka kununua mche unamuelekeza, huu mche unaupanda hivi, unakata hivi, unaufanya hivi, unaweka mbolea kiasi gani na mbolea gani natakiwa kwenye parachichi. Kwa sababu nashangaa mtu anachukua tu udongo anachimba shimo anaweka mche, nayo haitakiwi. Kwa hiyo ndio muelimishe.
Hii ni fursa imejitokeza, na ukweli ni kwamba baadhi ya wazawa wanaonekana kurudi nyuma ukilinganisha na wageni. Inaonekana kwamba wageni ndio wanaoingia katika maeneo mengi mkoani Njombe kuwekeza katika zao hili la parachichi, huku wazawa wa maeneo husika wakiwa hawajishughulishi na lolote. Nini wito wako kwa wazawa kwa mkoa mzima wa Njombe kuhakikisha kwamba na wao wasiachie tu kuuza ardhi, badala yake na wao watumie ardhi kuwekeza katika zao la parachichi?
Ni kweli wazao, yani kwa uzao wa upande wa kata ya Matembwe bado wako nyuma kidogo, ila nataka tena elimu. Kwa mfano kama leo walivyokuja kununua mwaka huu, wamenunua awamu mbili, wamenunua kwa 1500 kilo moja, na saizi wananunua sio 2000, ilikuja 2200, saizi ni 2000. Kwa hiyo unaona kama saizi kidogo wanahamasika, na sisi tunauza miche kidogo watu wanakimbiza na kuja kununua miche 5, 10, 20. Kwa hiyo bado mtu unamhamasisha anunue zaidi ya hapo, kwa sababu anataka nao ni elimu, kwa sababu anataka mtu apate nao ndo wafanye nini? Wafanye. Kwa hiyo kwa saizi walivyokuja watu kununua maparachichi kwa wingi, na saizi watu wamehamasika kununua miche kwa wingi na kupanda. Mimi ninachoomba kwa mkoa wa Njombe, tumeshapata fursa hii ni nzuri kwa upande wa kilimo cha parachichi kama wenzetu wa Mtwara walivyopata fursa ya kulima korosho. Kwa hiyo ninachoomba mimi, mtu asiangalie mtu fulani afanye, afanye na yeye afanye apate, akishapata amuelimishe na mtu mwingine afanye, asisubiri kuuza ardhi. Mimi nimetokea Ludewa, nimekuja kuwekeza Matembwe. Umeona? Haya sio shanga mtu mbona yule dada akaja kuwekeza na mimi ngoja afanye mwaka huu ndo nifanye. Yaani wafanye fursa, kwa sababu hii ni fursa imeshakuja na inatokea msimu ambao wa kifuko ni msimu mgumu, parachichi mtu anavuna anasomesha mtoto.
Kiongozi, tuambie, wewe umewekeza parachichi kiasi gani pengine mpaka sasa hivi?
Kifupi ni kwamba mimi nimewekeza parachichi kiasi kidogo sana, lakini hasa zaidi nimejikita katika uoteshaji.
Tuambie labda uoteshaji umeufanya kwa kiwango gani?
Uoteshaji toka nimeanza mpaka sasa Nimefanya kwa kipindi cha miaka 3 na jumla labda ya miche ambayo naweza nikawa nimeotesha kwenye data yangu si chini ya miche 25,000.
Labda utuambie pengine nini hasa kilikuvutia kuwekeza kwenye zao la parachichi?
Kilichonivutia kuwekeza kwenye zao la parachichi kikubwa ni kwamba ni ile hali ya kuonekana hili zao la parachichi linahitajika sana kwenye masoko mbalimbali, kuanzia soko la ndani mpaka soko la nje.
Imekupa faida kiasi gani wewe kuwekeza kwenye parachichi?
Faida niliyoipata kwenye uwekezaji kwenye zao la parachichi nafikiri ni kubwa, kwamba kwanza nimeweza kuimarisha kipato cha familia yangu, lakini pia nimeweza kufanya hata zile shughuli ambazo nilikuwa nafikiria kwamba katika maisha yangu lazima nizifanye kama ujenzi na mambo mengine kadha wa kadha, kuhakikisha watoto wanaenda shule. Ndio, kwa hizo zote ni faida.
Hebu tuambie kuhusiana na zao hili la parachichi, unadhani soko lake baadaye litakuwaje? Wewe una mtazamo gani juu ya soko?
Mimi kwa mtazamo wangu wa haraka ninavyojaribu kuangalia soko la parachichi huko mbeleni linaweza kuja kuyumba kwa kiasi, lakini hasa sana kitakachokuja kuangaliwa baadaye nafikiri vigezo vya ubora,